Pamoja. Basi umoja wetu uishie katika kuwapa kwenye swafu tu, sufufu salati, safu za sala tu basi. Tukitoka msikitini kila mtu na lake. Umesikia Muislamu mwenzio kafikwa na tatizo, wale wamezidi wale, mimi niliwaambia msiwaingilie watu wa dini nyingine. Ndo nini sasa? Subhanallah, kuna balaa hii shekhe. Wale watu wa dini nyingine unajua hii ishara ya nini? Mzigo. Sina maana kwamba nawatukana watu wenye mizigo. Hasha wakalla. Mzigo tu umemchanganya hata dini haijui sasa. Anaponda harakati za Kiislamu, anaponda kufikishiwa ujumbe wale makafiri kwamba Mungu hana mwana, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Watukufu wa Islamu, ile si Biblia, ni Qur'ani ile, kumtangaza Mungu mmoja na kwamba hana mwana wala hakuzaliwa yeye Mwenyezi Mungu wala hafanani na chochote katika viumbe. Ukweli ule ukiwa unatangazwa, basi baadhi ya watu wanaumia, wanaona si jambo la maana. Mimi niliwaambia wale siku ile kwamba watu wa dini nyingine wakisema Yesu ni mwana wa Mungu, si khiari yao. Kama ni motoni si watakwenda wenyewe. Abedi, twenzetu tukaswali, Allahu akbar. Nadhani tuingie peponi kwa kuswali tu. Watu wanamkufuru Mungu, wewe unaswali. Unaswali kitu gani? Ndugu zangu, tuna mengi ya kuongea.